Ufuta, nimepata pesa, nimejenga nyumba chumba mbili. Sasa hivi bado tu kumalizia. Nimeongeza bidhaa hapa dukani kwangu na vitu vidogo vidogo kama vile kanga, vinywaji kupitia ufuta. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo sitaacha kulima ufuta, labda niwe na matatizo.
Toka miaka ya 1940 hadi miaka ya 50, kipindi hicho kuna mbegu ambayo ilikuwa inatumika, na hii ni mbegu ambayo ni Lindi White. Kwa hiyo utagundua kwamba shughuli zilikuwa zikifanyika za utafiti ni muda mrefu, lakini vile vile kutoka hii miaka ya 60 hadi miaka ya 70 tulikuwa na mbegu mbalimbali ambazo mpaka leo zinatajwa kwa wakulima. Ukienda utawasikia anasema Morada, utawasikia anasema Blue, lakini tulikuwa na mbegu kama hizo Morada, tuna mbegu zinaitwa SSB 7, ni mbegu ambazo zilikuwa zinazalishwa. Kwa hiyo muda kadiri ulivyoendelea na ubunifu umekuwa ukiendelea. Sasa hivi tuna majaribio ambayo ya ubunifu ya aina mbalimbali za mbegu ambazo tunategemea baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na mbegu nyingi zaidi ya hivi sasa. Kwa hiyo tunafanya haya yote kwa ajili ya wakulima waweze kupata mavuno mengi, lakini wapate mazao ambayo hata kunapokuwa na changamoto za ukame wanaweza kupata, na wakati huo mnunuzi anapotoka nje kuja kununua bado aweze kupata mahitaji yake.
Mimi ni washukuru sana wenzetu Wanaliendele watafiti wamejitahidi sana kutoa mbegu ambayo ni bora, mbegu ambayo inavumilia ukame. Kwa mfano mwaka huu hali ya hewa haikuwa nzuri, mvua ilikuwa kidogo, lakini mavuno unaona yalivyokuwa makubwa. Hii pia imesaidia wananchi wetu kuweza kuzalisha kwa sababu wamepata mbegu ambayo inavumilia hali zote, na huo ndio msaada pekee kwa wakulima kupata mbegu bora, na wao wakiongeza juhudi yao, mwisho wa siku wanapata pato ambalo ni endelevu. Lakini kama mkoa tumeendelea kutoa elimu ya namna ya kulima na kusimamia zao hilo ili wananchi wetu waweze kuvuna shamba dogo, lakini wapate mapato ambayo ni makubwa.